Tupige makofi kwa ajili ya mwalimu wetu mpendwa. Asante mwalimu kwa huduma. Mungu akubariki. Mungu akupe thawabu. Amen. Basi tumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu wetu tunakupenda. Tunakutukuza. Tunalibariki jina lako. Wewe peke yako ni Mungu, zaidi yako hakuna na wala hata kuwepo mwingine. Wewe ndiwe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sisi tu watu wako, tu kondoo wako, tu kazi ya mikono yako. Na tuko hapa kukuabudu. Tuko hapa kujifunza kutoka kwako. Roho Mtakatifu karibu. Karibu Roho Mtakatifu. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. We cannot do anything on our own. We cannot do anything on our own. We ask you to have your way. We ask you to reign, to take charge, to take control. Ukatubariki tunapojifunza, tunaposikia maneno yako. Tufunike kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Tupe na akili ya kuelewa na maandiko. Neno lako linalobadilisha likatubadilishe nia zetu, tukapate kufanana na Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya malaika wanaohudumu pamoja na sisi. Tunakushukuru Bwana. Tunatiisha mawazo na fikra na kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Tunatiisha vyote chini ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Baba, elimu yako ikatawale, elimu yako na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Amen. Hallelujah. Sasa mwalimu alikuwa anauliza mkao wa maombi, prayer posture. We learned about this last week. Wachache wamenyosha mikono. Nani anataka kutukumbusha prayer posture? Abby.
Tulijifunza kuwa prayer posture inaweza kuwa kupiga magoti, kufunga macho, lakini in reality, as long as una meditate kwa Mungu and you mean what you're saying and you have faith, then yani you can talk to God, you can have a prayer.
Amen. Thank you. Let's clap for Abby. Tumpigie Abby makofi. Okay. Sasa leo nataka tujifunze kwa nini tunaomba. Why do we pray? Does prayer really work? Yeyote ambaye ana ushuhuda ya kwamba aliomba na Mungu akajibu, au pengine ni mama yako, you are convinced kwamba maombi yanafanya kazi. Okay.
Tunaomba ili Mungu akupe ujasiri wa kufanya mambo.
Amen. Amen.
Mfano, nilimaliza kidato cha nne, nilikuwa nasoma PCB, nikaandika star form PCB, nikachagua shule option 5, nilichagua Benjamin Mkapa, Kilakala, nikachagua na hizo Kilakala nilichagua mara tatu, Benjamin na Tambaza. All in all I got Benjamin William Mkapa, taasisi ya PCB.
Amen. Na hicho ndicho uliomba. Amen. Tumpigie Mungu makofi kwa alichofanya kwake. Asante, huo ni ushuhuda mzuri kabisa. Mwingine mwenye ushuhuda? Mwenye ushuhuda kwamba uliomba, unafahamu mtu aliomba na Mungu akafanya. Pengine tu hata nyumbani you needed something na ukasema
Yes.
okay.
Ilikuwa last year tulivyokuwa form 4, me and my batch tulikuwa tunaomba wote tufaulu tupate division 1. Sasa mi niliomba personally nipate division 1 ya single digit, na matokeo yalivyotoka nikapata 1 ya 0.8.
Yes, let's clap for Jesus. Hallelujah. Wow, that's a beautiful testimony. Mungu ni mwaminifu. Asante. Mwingine? Mwingine mwenye ushuhuda au umeshuhudia Mungu anamfanyia mtu aliomba.
Mimi ilitokea nyumbani. Hiyo siku ni kwamba nilivyoamka mama yangu alikuwa anaumwa to the state kwamba alikuwa hawezi kutoka kitandani. Na mimi nilikuwa peke yangu nyumbani, mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi mimi hapa ndo nikae na nimuuguze. Ikafika muda alikuwa hata hawezi kuongea maneno. Mama akaniambia hivi, bora uombe maana hujui kitakachotokea. Nilivyoomba nikaombea pia awe na uzima mpaka tutavokuwa sisi wote wawili, atuone tutakuwa nani. Nilivyoomba usiku wake akajisikia afadhali wa hiyo siku.
Usiku wake
Akapata nafuu
tumpigie Yesu makofi. Aliomba maombi ya moyoni sana kwamba awe mzima, Mungu amponye, lakini tu si amponye mpaka aone wakiwa wakubwa watakuwa kina nani. That's very powerful.
na amepona kabisa, mama amepona kabisa, na Mungu atakupa kuona mpaka uwe mkubwa na uwe yule Mungu aliyekusudia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Amen.
Mwingine jamani, shuhuda huwa zinajenga sana.
Sana.
Mwingine tunataka shuhuda za mtu anasema nilimuomba Mungu nikamuona, au mtu kwenye familia alimuomba Mungu tukamuona. Onyesha mkono, sema. Kushuhudia ni kuthibitisha ukuu wa Mungu. Ehe, nani mwingine anataka kuongea? Dada huyu hapa tena. Asante Yesu, ana shuhuda za ukuu wa Mungu.
Na binamu yangu alikuwa amemaliza chuo, aliomba Mungu ampe fursa hata kabla hajaajiriwa. Yeye amesomea accountancy CBE ya Dodoma, but ana stay Dar. Kwa hiyo alivyomaliza akaja Dar es Salaam. Alivyokuja Dar es Salaam, baba yake ana maduka kule Kariakoo, na baba yake wakati huo alikuwa ameajiri watu, but ikatokea loss. Kutokea loss ikabidi abadilishe wafanyakazi, na katika kubadilisha wafanyakazi alimuona mwanae kuwa anafaa katika hiyo kazi.
Tupige makofi.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa shuhuda zimeamka. This is powerful.
Wow, that's powerful.
Tuanze na nani?
Na ujue nikwambieni, Mungu akifanya kitu, it is for his glory. It's for his glory. So you have to testify it. Yes, ni vizuri kushuhudia ili watu wengine wajengwe, si ndio? Lakini pia Mungu apokee sifa zake. Unapokaa na ushuhuda, unakaa na sifa ya Mungu. Sio vizuri, Mungu hapendi. Na ushuhuda mmoja unafungua na shuhuda nyingine nyingi.
Amen.
Ushuhuda wangu mimi ni kwamba kipindi nilipokuwa mtoto nilikuwa na matatizo ya afya, nilikuwa na concussions.
Madaktari walimwambia wazazi wangu kwamba sitotimiza miaka 7 nikiwa hai. Kwa hiyo mama yangu alikuwa akiomba, aliniombea sana. Tanzania madaktari walishindwa kunitibu, wakanipeleka Kenya, wakakosa matibabu. Katika kuendelea kwake kuomba akanipeleka na India, akakosa matibabu. Katika kuomba baba yangu akapata fursa ya kwenda kusoma Sweden. Tulivyoenda Sweden kule ndo nikapata daktari na nikapona na sasa ni mzima.
Hallelujah. Let's clap for Jesus. Piga makofi. Kwa sababu huo ni ushuhuda wa maisha. Sayansi ilisema kwamba kwa wakati huu asingekuwepo, lakini sasa yupo kwa sababu ya maombi ya Mungu.
Miaka mingapi sasa? Ana miaka 17. Miaka 10 ishaongezeka 17 za sayansi.
Yeah.
Tuendelee mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitashare ushuhuda miwili. Wa kwanza, mwaka 2024 nilipokuwa form 2, nilikuwa nasoma masomo 13, na katika masomo 13 nilikuwa nasoma bookkeeping na sijawahi kufaulu bookkeeping. Like marks zangu zilikuwa mbaya. Tulipokuwa tunakaribia NECTA, nikawa nasali nikasema, Mungu, mimi sijui utafanyaje, lakini naomba unisaidie niweze kufaulu hili somo. Na matokeo kutoka nilipata A, lakini sijawahi kupata A tena bookkeeping tangia nimeanza kuisoma.
Oh my God. Tupige makofi. Interesting. Mtu ambaye anapata maksi zisizo nzuri, tuseme mbaya, zisizo nzuri, alafu anakuja kuomba anapata A. Na alimwambia Mungu sijui utafanyaje. Mungu akafanya anachojua. Yeye ni Mungu, hakuna linalomshinda. Amen.
Amen. And also when I was in grade 4, ulimi, out of the blue, ulimi ulianza kuvimba, and in a short time I was to die. Lakini mamangu aliniombea, na by the time tunafika hospitali, kabla hata sijamuona daktari, nilikuwa nishapona kabla ya anything bad to happen.
Amen. Tupige makofi, tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimwambie kwamba ulikuwa ulimi hauvimbi out of blue, ila alipewa dawa ambayo alitakiwa kumeza nusu kidonge once a day. Daktari aliyetuandikia ile dawa akamwandikia ameze kidonge kimoja mara tatu kwa siku. Kwa ndani ya masaa 24 Baraka alikuwa amemeza vidonge vitatu ambavyo kitaalamu alitakiwa ameze nusu kidonge. Alikuwa ameshameza vidonge vitatu, super overdosed. Kwa hiyo nilirudi kazini nikakuta anaongea ulimi huku umeshavimba, yani hawezi kuongea wala hapati hewa. Umeelewa nini kilitokea? Maana ni mtoto alikuwa labda nadhani ilitokea tu. Kwa hiyo nilihisi ni overdose kwa sababu mimi ndo dawa niliyokuwa nimempa na imeandikwa hivyo. Nilivyoenda kusoma kwenye Google nikaona anatakiwa ameze nusu kidonge kwa siku kwa masaa 24. Yeye ndani ya masaa 24 ameshameza vidonge vitatu. Kwa hiyo ni overdose ya hali ya juu. Kwa hiyo tulikuwa tunakimbia kwenda hospitali, naenda nikimwambia Yesu na kuomba uzuie huo ulimi usiendelee kuvimba. Hospitali tuliokimbilia ya kwanza hatukupata huduma. Baadaye tukaopti kwenda Muhimbili. Muhimbili tulipofika emergency tukaambiwa madaktari wana kikao cha kubadilishana shifti, kwa hiyo they were nowhere to attend us. Tulifika saa 1, alikuja kuchomwa hiyo dawa ya kuondoa sumu saa 4:30 usiku. Lakini Yesu alikuwa amezuia zoezi la ulimi kuendelea kuvimba. By then Baraka was not talking anymore, he was talking by writing. Ila anapumua. Yesu akamponya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen. Tupige makofi.
Acha shuhuda zimwagike mama.
That was death. That was death. Oh my God. Ooh.
Yeah, Amina, ushuhuda wa Baraka na mimi umenigusa. Hata mimi kipindi namaliza chuo niliumwa sana, nikapelekwa hospitali na mimi nikapewa dawa ikawa yani wakani overdose the same. Alafu pia shida ni kwamba mimi na shida na dawa zozote zenye Zenye sulfur. Ya, kwa hiyo wakanipa zile. Kwa hiyo nilimenyeka mwili mzima. Unajua mwili mzima, yani ukifanya tu hivi magamba yanatoka. Kama nahisi ukimenya kitu chochote jinsi kinavyomenyeka, ikawa inamenyeka hivyo mwili mzima. Na isitoshe ikawa pia damu ikapungua, damu ikapungua ikafika mpaka 4. Kwa hiyo mwili unamenyeka, damu iko 4. Wakawa wanaogopa sana kwa sababu hapa Dar es Salaam nilikuwa niko na kaka yangu, wakawa wanaogopa sana sana wanafanya nini. Lakini mi naumwa sana, siwezi kuongea, lakini ndani na amani, siwezi kuelezea. Wakasema wanipeleke, tulikuwa Kairuki, wakasema wanipeleke Muhimbili kwa ajili ya kuongezewa damu. Mi nikaongea pale kidogo, nikamwambia kaka hapana, twende nyumbani. Ilikuwa ni jioni. Kaka yangu mwenyewe yuko yani tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko vizuri kwenye kuomba. Kwa hiyo dada alikuwa anaogopa twende na nini. Kwa hiyo tukapewa dawa pale na mimi nikachoma sindano na kichwa kilikuwa kinauma sana kwa sababu alisema pia nimekosa oxygen, hai supply vizuri kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio maana kichwa kikawa kinaniuma sana. Kwa hiyo nikachoma sindano, nikaenda nyumbani na kaka usiku akaniombea sana na mimi nikaomba sana. Kuamka asubuhi nimeamka mzima, kila mtu alishangaa. Hata tumerudi hospitali madaktari wenyewe hawaelewi yani nimeponaje. Hata yule daktari alirudi alikuwa ananiruhusu, alikuwa anaogopa, akasema unajua mimi nitaweza kuja kufungwa kwa sababu yako. Kesho yake tukurudi hospitali ni mzima, yeye mwenyewe akawa anashangaa kwamba imekuwa kwaje. Kweli na mimi pale ndo pia na imani yangu iliongezeka. Kwa hiyo kweli tunavyoshare hizi shuhuda zinatusaidia kutujenga imani. Hata mimi kipindi kile nilikuwa nakuwa kwenye imani kama ninyi. Kwa hiyo kipindi kile nilivyoomba na nilivyoombewa ikanisaidia na mimi nikaendelea kukua kiimani. Nikajua kumbe kweli Mungu yupo. Kama kibinadamu imeshindikana na kuna makosa ya kibinadamu, lakini Mungu yupo na ndio ambaye anatupa uhai na ndio anayetulinda. Yes, madaktari wapo, lakini kuna unaona makosa yanatokea. Lakini Mungu ndo anayetulinda, anatupa uzima, anatupa afya, na hata katikati ambayo inaonekana magumu, Mungu anaweza. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Powerful testimonies. Piga makofi zaidi
Amen. Thank you. Bado kuna ushuhuda mmoja. Kuna ushuhuda mmoja naufuata pale. Mimi ushuhuda wangu wa wiki hii jamani, mimi nilienda kufanya mtihani. Umewahi kuwa umejiandaa kwa biology afu ukakuta mtihani ni wa chemistry? Huwezi kuamini ni mimi huyo. Nikafika kwenye chumba cha mtihani nauliza, jamani, hebu nielezeni haya mambo yanaendaje? Wananipa habari za biology wakati mimi nimejiandaa kwa chemistry.
kwa chemistry.
Nikamwambia Yesu, hakuna kitu naweza kufanya sasa hivi zaidi ya kukuamini. Unajua hilo somo nimepata nini? A iliyosimama. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Piga makofi. Wow, wow, wow.
Ushuhuda wangu mwingine ni mimi binafsi nilikuwa nikiomba. Tulipokuwa darasa la 7 tulikuwa na mitihani inaitwa mitihani ya interprimary. Kwa kuwa kuja shule nyingi kufanya mtihani na nini, sisi tulikuwa tunafanyishwa past paper. Past paper mimi nilikuwa napataga, kiukweli nilikuwa napataga C chini ya 50, 50%. Kwa hiyo na nilikuwa ndoto yangu kuwa wa kwanza kwa sababu haikuwahi kutokea. Nilikuwa najiamini. Afu tuvo kabla wiki moja kabla ya mtihani tulienda Dodoma trip, afu ndo tukarudi kabakisha wiki moja ya maandalizi. Nilijitahidi sana kuomba na nilikuwa na imani, nilikuwa na msimamo, nilijitahidi kupambana kusoma. Siku ya mtihani nikafika pale, niliona kulikuwa kuna shule nyingi, tulikuwa takriban wanafunzi kama 600 tukiwa tunafanya huo mtihani. Nilipatwa na hofu kidogo, ila niliendelea kumuomba Mungu nikiamini kwamba pengine atatenda. Nikaendelea kuomba pamoja kwamba nilifanya mtihani nikaumaliza, wakati nasubiria matokeo bado nilikuwa nikiomba kwa sababu nilikuwa sina uhakika, kwa sababu haijawahi kutokea. Nikapata hata ile alama hata za kawaida, maana alama zangu zilikuwa kidogo haziridhishi. Kwa hiyo katika kuomba kwangu na nilibahatika nikawa mshindi katika mtihani huo. Nikawa kwanza.
Hallelujah. Ukawa wa kwanza.
Wa kwanza kati ya hao 600 alikuwa, wakati alikuwa huyu wa kwanza kati ya wale 50 na ngapi wa darasani.
Hallelujah. Imagine.
Haleluya! Hizo shuhuda zinatia moyo sana.
Hallelujah. Piga makofi zaidi. Wow, that is what God can do. Mungu hakuna asiloweza. Powerful testimonies. Mmejifunza kwamba lazima kuna imani pale.
Hadi ameguswa anakumbuka ushuhuda wake.
Fungukeni.
Okay, so ilikuwa like form 2.
Batch ilikuwa like tulikuwa tunaelekea NECTA. We were praying every single end of prep. Tunamwomba Mungu atusaidie and alitusaidia ndio, lakini it was going smoothly until maandamano yakapiga, and then ilikuwa nachanganyikiwa kidogo sababu tulibidi turudishwe nyumbani alafu turudi, so tulikuwa watu hawajakaa vizuri, yani kusoma ilikuwa kugumu na kila kitu, lakini tukaendelea kumtumikia Mungu na tukafaulu, and I believe we're the batch iliyopata the highest GPA ever.
Ile ya Oktoba. Amen.
Wow. Yeah.
Yaani kwenye shule yao, bachi yao hiyo ambayo ilipita kwenye msukosuko, ikafanya mtihani kwa maombi. Bwana asifiwe. Naomba niwaambie kuna kufanya mtihani kwa nguvu zako na kufanya mtihani kwa maombi. Si ndio jamani? Hawa walifanya kwa maombi kwa sababu ndo walitoka kwenye ile tarehe 29 ya Oktoba ya mauaji na zile vurugu zilizotokea. Bachi yao ndo iliyofanya vizuri kati ya bachi zote kwenye shule yao waliofanya mtihani kwa maombi. Amen. Kwa hiyo kuna kufanya mtihani, lakini kuna kufanya mtihani kwa maombi. Mimi nasemea hilo somo langu moja nililofanya kwa maombi. Lile nililojiandaa nikaenda nikijiamini nimepata B positive na B plain. Hilo ambalo nilifanya kwa maombi, maana sasa hapo ni total surrender kwa Mungu. Na hicho ndio kitu tunatakiwa tujifunze kwenye maombi, kitu kinaitwa total surrender. Yaani ni Mungu tu anisaidie, hata kama nimejiandaa, ni Mungu tu unisaidie. Hilo nimepata A. Umeona kitu tunachojifunza eh? Kwamba ukifanya na Mungu ni tofauti na ukifanya pasipo Mungu pamoja na wewe. Amen.
Amen. Tumpigie Mungu makofi kwa huo ushuhuda. Kuna ushuhuda mwingine.
Uko wapi? Haleluya. Hii ni kitu kizuri sana mnafanya. Kushare ushuhuda ni kumthibitisha Mungu na uzuri wake. Huu mwingine uko hapa. Haya, twende.
Nakumbuka nilipokuwa darasa la nne, mamangu alihamishiwa kazi Dodoma. At that time ilikuwa ngumu kwa sababu mamangu alikuwa Dodoma, mimi niko Dar, alikuwa anakujaga weekends mara nyingi. Basi kwenye safari yake moja ya Dodoma kurudi Dar, bahati mbaya akaja akapataga ajali akaumiaga mguu. Then at the same point ilibidi awe narudi Dodoma na Dar, Dodoma na Dar kila weekend, ambayo dokta wanasema as long as anasafiri anazidi kuumiza mguu kukaa muda mrefu. Then mom alikuwa anaombaga, alikuwa ana document anapeleka huko juu kuomba wamhamishie Dar, lakini for some reason hiyo document haikuwa haionekani wala tuseme tu haionekani. Mom nakumbuka kipindi kile alikuwa ananiuliza kwenye, alikuwa ananiambiaga kwenye simu, alikuwa sana anapenda anasoma kitabu cha Esther, jinsi hadi alivyokuwa malkia. Sasa siku kwa bahati nzuri sana alikuwaga kwenye lift, na bahati mbaya akaja kipindi kile sasa naomba amishie Dar, naomba na nguvu zake zote aishie Dar. Alikuwa kwenye lift, nadhani ilikuwa Dar, iko sasa kabla hajarudi Dodoma. Ndo akaja akatokea bosi wake, ndo bosi wake ndo akaja akamwelezea shida yake, na bosi wake akasema na bahati tumekutana afu nani, ndo akakubali ahamishiwe Dar. Kwa hiyo ni kwa nguvu ya Mungu mamangu alikuja kuhamishiwa Dar, na pia alivyorudi Dar juzi juzi, kuna kipindi alikuwa anasoma hii course ya leadership, ni kama course ya leadership ndogo ambao ni course ya wanawake, alikuwa anasoma leadership. Sasa baada ya kumaliza hiyo course ya leadership, kuna scholarship za Singapore kuanza kuapply. Sasa yeye akaja kuapply lakini hakujua kwa sababu yes, my mom is a struggler, sio top of the class. Sasa like kwa bahati nzuri Singapore wakaanza kutafuta watu walio apply hizo scholarship Afrika nzima. Kwa hiyo kuna wengine wametokea Ghana, Kenya, Uganda, Rwanda, wanachagua mmoja mmoja kwenda kusomea hiyo course ya Singapore. Na kwa bahati nzuri sana mamangu aliapply, lakini kwa uwezo wa Mungu na kuomba na maombi akaja kuchaguliwa na yeye akaenda kusoma Singapore.
Wow. Tumpigie Mungu makofi. Amefanya mambo makubwa sana kwa ajili ya mama yake.
Haleluya.
Uhamisho, lakini pia scholarship, na tunaamini Mungu atakamilisha kabisa uponyaji wa mguu.
Shule alishapona.
Amen. Hallelujah.
Mamake is my neighbor and a friend. I know more than that.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nataka kuelezea shule ya utoto wangu. Nilikuwa mtoto, nilikuwa nakaa mara nyingi mamangu alikuwa kazini, kwa nakaa na dada wa kazi. Sasa hiyo siku mamangu alikuwa nyumbani, sasa dada kazi alikuwa ananyesha uji. Sasa bahati mbaya mfupa mkubwa ule wa samaki ule, kama unaujua ule mrefu ule nikaba. Sasa mamangu kuna kitu kama roho ilimwambia nenda toka chumbani umuangalie mwanao. Sasa akanikuta dada wa kazi wamekaa pale wananiangalia tunapokoa, anisaidii chochote. Mamangu kiroho ikamwambia anipige kwenye mgongo ili mfupa ukatoka. Na baada hapo mfupa ulitoka mkubwa na damu. Baada hapo akanikimbiza hospitali na nikawa sawa.
Amen. Hallelujah. Dada Ukundi, unataka kuongelea huo ushuhuda?
Yaani aisee nyie. Chupu chupu wengi tu tunapona huku. Chupu chupu. Nikwambie kitu, wengi tunadhani tunaishi kwa jeuri zetu, lakini ni neema ya Mungu tunakuwa salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa mama yangu ile tulipokuwa nyumbani, mama alikuwa kazini. Alipokuwa kazini ule muda wa kuondoka akapata ajali, yani ile muda wa kuvuka barabara nini gari likampitia na pikipiki, akavunjika nyonga na hapa akapasuka. Wakamkimbiza hospitali pale Kairuki, akamwambia hawamwezi, wakamkimbiza Mwananyamala. Nini walivyofika pale Mwananyamala, damu zilikuwa zinamtoka nyingi hapa hapa, hata kusimama alikuwa hawezi, walikuwa wanambeba wanamkimbiza. Walivyofika pale wakamlaza, tukaja kupata taarifa mama alikuwa amelazwa. Tukawa tunamwombea hata kunyanyuka hivi mpaka watu waje kumsaidia anyanyuke. Sasa kuna siku madaktari wakaja kumwambia hivi, kesho utakuja kufanyiwa operation ya nyonga, watakuja kumwekea chuma. Ehe. Alivyolala akaja kutuhadisia nyumbani, alikuwa anasikia sauti inamwambia nyanyuka, nyanyuka. Akashika huku na huku akanyanyuka mpaka akakaa peke yake. Madaktari wakaja kumwangalia amenyanyuka.
What a powerful.
Bwana Yesu asifiwe. Very touching.
Very touching.
Holy Spirit came akamwambia inuka tu. Alikuwa anajiona anatakiwa kufanya. Kwa hiyo operation ilifanyika, haikufanyika?
Funga.
Yesu alifanya operation mwenyewe.
Ndiyo.
Hizo sio vitu sayansi vinataka kusikia, lakini Mungu anafanya operation mwenyewe.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Alichofanya ni kuitii sauti ya Mungu ilipomwambia nyanyuka.
Inuka.
Lakini na Mungu anafanyaga kwa jinsi ambayo utanyanyuka. Maana kikawaida ungejiambia mimi siwezi kunyanyuka, mimi nimeambiwa natakiwa operation ya nyonga, mimi nimevunjika. Lakini Mungu anaposema ukitii kwa imani, kitu cha Mungu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, nawaambia kila mtu hapa ana ushuhuda. Kuna mtu hataongea na wengine tunachukua muda kunotice kwamba Mungu amefanya. Lakini nakwambia hata kupanda hizo ngazi hapo Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa somo hili la maombi tunapojifunza, tunaomba tusisubiri mabaya yatupate ndipo tujue kuomba, bali tujue kuomba wakati wote. Kwa mfano tukiangalia huu ushuhuda wa huyu mama, hatutasema alikuwa anaendelea kuomba sana, lakini alikuwa na moyo unaomwamini nani? Mungu, na maombi yaliyokuwa yanaombwa yakafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante Mwalimu Hepi kwa nafasi ya shuhuda. Kuna mtu mwingine anataka kuongea, kipindi kiendelee.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu.
Amen. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya huo ushuhuda. Na tumpigie Mungu kwa ajili ya shuhuda zote na mambo makubwa ambayo amefanya katikati yetu. Mungu anafanya mambo makubwa sana. I'm so moved. I'm so touched. I'm so humbled.
Lakini wamemaliza. Okay. Yes. Kwa hiyo in summary, kwenye hizi shuhuda, pamoja na maombi, lakini kulikuwa na maandalizi. Watu walijiandaa. Kuna circumstances ambazo watu walijiandaa, lakini imani imeonekana, watu waliamini. Lakini pia kulikuwa na surrender, ile total dependence on God. Na shuhuda za surrender huwa sio ndogo, kwa sababu yani pale ni Mungu umemwachia kila kitu, you are nowhere to be found yourself. Kitu kingine ni persistence, tumeona hapo. Kwa hiyo maombi yanafanya kazi, hayafanyi kazi? Mungu anajibu, hajibu? Mungu yuko juu ya sayansi au yuko chini? Yuko juu ya sayansi, yuko juu ya kila kitu. Yaani pale wanadamu wanapokuwa wameshindwa kabisa, hawana cha kufanya, hakuna majibu, Mungu anaweza. Yaani kwake inakuwa ni kitu kidogo mno kufanya. Kwa hiyo tumwamini Mungu, tuweke imani zetu kwa Mungu. Haleluya. I had a testimony also, lakini sidhani kama muda. Ilikuwa ni mwaka 2013 nadhani. Kuna kazi nilikuwa nafanya nikaacha. I was tired, nikamwambia Mungu nataka kubadilisha kazi kwa sababu ninaamini katika growth. Yaani kwamba kuna mahali Mungu anakuwa amekuweka, lakini pia kuna namna unaweza ukahama au ukabadilisha kile ulichokuwa unakifanya na ukaweza kukua wewe as a person zaidi. Kwa hiyo niliacha kazi kwa imani, nikimwamini Mungu atatenda. So I was home, broke. Sielewi itakuwaje sana, lakini at the same time nilikuwa nafanya kazi na NGO moja as a volunteer, hailipi. Na wakati huo ikatokea, ilikuwa kuna kutengeneza bunge maalum la katiba, na wajumbe wake walikuwa wanachaguliwa kutoka sectors mbalimbali, makundi mbalimbali. Alikuwepo makundi mengi kama 20. Sasa NGOs wakatangaza kwamba wale ambao wanataka kutuwakilisha NGOs watume maombi waweze kugombea. Nikajifikiria nikasema, okay, najua ninaweza kuongoza, najua ninaipenda nchi yangu, najua nina uwezo, lakini mchakato, the process. Nikasema, but whatever it takes, I will do it. Hiyo ni nini? Hiyo ni nia, hiyo ni imani. Nikatuma maombi na siku ya uchaguzi ikafika, na ilinipasa kusafiri kutoka nilipokuwa mimi nyumbani Singida. So I was traveling from Singida to Dodoma. Na njiani wenzangu wakiwa wanazungumza na kupiga story na nini, mimi nilikuwa nawaza na kuvisualize what was ahead of me. Na nilimuomba mtoto wa dada yangu nyumbani afunge for that, na rafiki yangu, na mi pia nilikuwa nafunga. Basi nakumbuka asubuhi hiyo, of course I had prepared my speech. Asubuhi nilipofika eneo la tukio, mahali ambapo sasa NGOs wote wamekutana, wale wawakilishi, Ajili ya kupata watu ambao watawawakilisha, kuchagua of course, kwa sababu ilikuwa unachagua and then wanapeleka kwa rais kwa ajili ya appointment. Kwa hiyo ni rais ndo anayechagua wawakilishi. Nilipofika asubuhi nikakutana na watu wengine, of course kulikuwa na kujaza form and this and that, and the pressure was real. The pressure was real. Kiasi kwamba mtu mwingine aliahirisha akasema, no, mimi I'm not competing anymore, mimi sigombei tena. Basi nikaendelea mbele na uchaguzi ulifanyika. Kwenye nafasi yangu kulikuwa na watu wasomi wenye PhD, wenye masters. Mimi nilikuwa na degree moja tu wakati huo, and actually I was almost the youngest. Lakini nilishinda ushindi wa zaidi ya 50%. Sasa majina ndio tumechaguliwa, we were about 20 of us. Kwa hiyo inabidi kupeleka majina, of course 40, kupeleka majina kwa Mheshimiwa Rais ili achague wapatikane watu 20. Yakapelekwa majina, but you know what happened. Of course niliendelea na maombi and I was so convinced kwamba Mungu amenipa hiyo nafasi. Na alinionyesha kwenye maono. Mungu ni mwema sana. A white stone, jiwe jeupe, na ndani yake kulikuwa na jina langu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kwamba is a protection, kwamba hata kama ndege ana mdomo mkali kiasi gani hawezi kupasua lile jiwe. So it was a guarantee that this is given to you. Kwa hiyo nilikuwa na imani sana. Watu of course walikuwa it's just that umefanya na nini. Cha kushangaza katika yale majina 40 lilikuja jina moja. Only one name, and that was my name. Kiasi ambacho watu wakawa wanajiuliza kwamba what happened? Who do you know? I was like, nobody but Jesus, as my sister is saying here. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Of course alinisaidia nikapata fedha kwa sababu wajumbe walikuwa wanalipwa daily kila siku, na posho ya siku ni almost mshahara ambao mtu anaweza kupata kwa mwezi. Lakini pia Mungu alinipa heshima. Nilikutana na viongozi, unakutana na waziri mkuu, wakati alikuwa Mizengo Pinda, mawaziri, speaker and all those people, and you are treated equally. So it was really an honor. Lakini pia nilipata fursa ya kuwakilisha angels, to be a voice for the young people, for the community that I serve. And a lot, a lot more. Kwa hivyo ndivyo Mungu ambavyo anaweza kufanya mambo makubwa na magumu zaidi ya tunavyoomba, zaidi ya tunavyofikiri. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, ikiwa kuna watu wana aspire kuwa viongozi, go for it, whatever it takes. Wanasema kwamba jamii inaangamia kwa sababu watu wengi wazuri hawataki kujinadi, hawataki kupitia processes za kujinadi na kugombea. Kwa hiyo wanajitokeza wale tu ambao okay, tuna viongozi wazuri, lakini kuna wengine ambao wanajitokeza, unaona kabisa I would have done better. Kwa kama una aspire to be a leader, please go forth, umwamini Mungu atafanya chochote kile ambacho unakitarajia kutoka kwa Mungu. Usikate tamaa, Mungu anaweza kufanya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametutendea mambo makubwa sana, na kwa kufunga yamkini tunapaswa kumshukuru na kumrudishia yeye sifa na heshima Na utukufu wote. Haleluya. Tunaweza kusimama na mtu ambaye anaweza kutuongoza kwenye wimbo wa kuabudu ili tushukuru. Nani anaweza kutuongoza kwenye wimbo wa kuabudu?
Debora, ongoza sifa na kuabudu. Ongoza wimbo wa kuabudu. Na wengine wote tusimame tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Leo viti vimebanwa banwa sana sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Msipoitika simalizi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tumejifunza somo moja tu ya kwamba Mungu anajibu maombi, si ndio? Anajibu maombi.
Unajibu maombi,